Anasema wakati anaomba hapa aliona shimo kubwa.
Aliona shimo kubwa.
Alipoona hilo shimo kubwa aliona watendakazi wa mahali hapa Walawi wakishikana mikono, naye amemshika mikono, lakini ndani ya hilo shimo aliona watu wa aina mbili, wengine wamevaa suti na wengine wamevaa kanzu.
Kama kawaida vita ya udini hiyo, bado namfuatilia binti. Message nilimpa, nilisema Mungu ameniambia jihadhari na ndevu. Amen. Kwa sababu ongeza sauti yako, ongea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati nilikuwa kwenye maombi, nimeona shimo hapa katikati. Nikaona Walawi, Kaeze, Kastivu na Adela na Damelina wakashikana mikono wakaingia ndani ya hilo shimo. Walipoingia ndani ya hilo shimo wakanishika na mimi mkono wakaniingiza ndani ya hilo shimo. Nikaenda nikakuta watu pande mbili, waliovaa suti na waliovaa kanzu. Wale waliovaa kanzu wakaanza kuninyang'anya na waliovaa suti wote.
Wakaanza kukunyang'anya.
Ndio. Waliovaa suti ndio walioshinda.
Endelea kuwa na maombi sana. Amen. Endelea kuwa na maombi sana. Endelea kuwa na maombi sana.
Apostle, mama hapa anasema wakati maombi yanaendelea alimwona Eze anamkabidhi kitu, lakini pia alikuwa anasikia harufu ya mafuta.
Harufu ya mafuta.
Amen.
Unajisikiaje wewe binafsi?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa unajisikiaje kabla ya hapo?
Nilikuwa tu mzito.
Ulikuwa mzito.
Na hii hali ya kuona Eze amenipa kitu, wakati unasema kwamba watu waliopoteza ibada yao ndani. Sasa nilikuwa naugua sana kwa ajili ya hilo, sababu nasikia uzito sana wa ibada. Sasa niko naona Eze ananikabidhi kitu. Pia wakati unasema pokeeni roho za ibada na roho ya wepesi, nikasikia mafuta yananuka hapa na nini, kuna harufu ya mafuta ya mzeituni inanuka hapa madhabahuni. Alafu pia nikawa nimesikia sauti, naomba nipokee. Kuna sadaka hii hapa, nimesikia sauti kwako.
Amekwambia utoe sadaka. Lete. Lete, panda juu. Amen. Ni hayo tu. Sasa unajisikia uko huru. Uko na amani.
Nina amani sana.
Kwa hiyo kutoka huko ulikujeje? Uliposafiri umerudi ilikuwaje?
Ili
Maana mnaongea juu juu tu.
nilitamani kuja kushuhudia siku nyingine, kuwa nimepewa hii nafasi.
Kwa nini usishuhudie hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Siku nyingine utamshuhudia nani?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba namshukuru Mungu nilisafiri salama, na kitu nilichokikuta kule nyumbani ni kitu cha ajabu sana ambacho kimenifurahisha sana.
Haraka haraka.
Wengi pengine mnanijua, wengine msiomjua kwamba mimi nilikuwa chini ya mganga. Kuna watoto wa mganga ambao kwamba waliahidiwa toka nikiwa pale mimi kwenye ile madhabahu wawili kwamba wakabidhiwe ile mikoba. Lakini nilishangaa kwamba siku nimeenda kanisani nikawakuta kanisani wale watoto. Nikamtukuza Mungu, nikasema wameokoka wale watoto.
Wameokoka. Mpigie Yesu makofi. Nisikilize, anaposema alikuwa chini ya mganga, huyu alikuwa hawezi kuendesha maisha yake bila waganga.
Na
Alikuwa na chupa ya kuoga, alikuwa na chupa ya kujipaka, alikuwa na chupa ya vitu vya waganga alikuwa anajua kuviishi. Kwamba toa ng'ombe atoa, toa mbuzi anatoa. Lakini toka amemjua Yesu mahali hapo, maisha yake yamebadilika kwa viwango vikubwa sana. Hebu mpigie Yesu makofi.
Na kuona mtukuza Mungu kwa hilo, kwa sababu kile ni kitu ambacho kwamba najua, maana nilikuwa naugua sana kwa habari ya ile familia itajulikanaje kama nimeokoka.
Ndio, nini kingine Mungu amekutendea?
Na hapa ndicho ninakuja baba, kwamba siku najiandaa kuondoka ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo mimi nimefika Ijumaa hapa.
Haraka haraka.
Ijumaa hiyo nikawa nimeona na yule bwana mganga akaniuliza,
Ukaona na mganga, uliona naye wapi?
nilionana naye maana ni pale pale kijiji.
Yaani huyu jamaa, huyu binti, huyu mama, huyu yani alikomaa.
Nilionana naye, nifuateni vizuri, ushuhuda ni mkubwa sana.
Wapi nyumbani?
Akaniuliza, Martha, nasikia unaondoka, maana baba alimwambia kama anaondoka. Nikamwambia mimi kweli naondoka kesho. Akaniuliza, umeaga wazee? Nikamwambia hapana, huko nimeshatoka.
Umeaga wazee? Yes, swali kwa namuuliza ilikuwa jepesi, ilikuwa swali kubwa.
Nikamwambia mimi huko nimeshatoka na nimeshaachana navyo kabisa. Akaniambia, akaniuliza, ina maana Martha kweli Umeamua kuokoka? Nikamwambia ndio, mimi nimeamua kuokoka, ndio maana hii miaka yote minne mimi sijaja kwako na wala.
Hebu mpigie Yesu makofi aliye hai.
Hallelujah.
Basi nikawa nimeachana naye. Sasa tulikuwa tu ni barabarani, ila wakati naondoka kwake kilomita kama 1 hivi kabla sijafika nyumbani, nikawa nasikia mwili wote unatetemeka, unaishiwa nguvu.
Ndio kwambia urudi.
Yaani mwili wote ulikuwa umeishiwa nguvu. Sasa kwa tayari nimeshakata tiketi. Nafika nyumbani, yani mpaka nilitamani nichukue bodaboda kufika nyumbani.
Ndio.
Babangu akawa ameniambia, mwanangu, kwa nini usiache tu kuondoka? Maana unaumwa. Nikamwambia baba, tayari mashambulizi yameshaingia, mimi natakiwa tu niondoke.
Niondoke tu.
Na siku hiyo mimi yani sikulala kabisa mpaka kuna kucha. Naumwa sana. Sasa nikaanza tu kwenye saa 8 nikaanza maombi.
Alienda ku switch on. Amen.
Amina.
Leo nao switch on kwako ataswitchiwa wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi ilipofika saa 11 kujiandaa na safari, kweli nashukuru Mungu mwili ulikuwa tu vizuri, nikawa nimeanza safari mpaka nilipofika. Sasa nilipofika Jumamosi nikawa nasikia, nikawa najua ni uchovu. Kumbe tayari ile hali bado tena imerudi. Jumamosi usiku hapa nilipita hapa kanisani, kama nimepita nimeenda hospitali, kwa naumwa sana. Nilipofika nikaambia hospitali kama naumwa malaria na UTI. Sasa wingi wa UTI na jinsi ninavyoumwa ni vitu viwili tofauti. Nikawa nimemwambia daktari kwa imani, nikamwambia naomba dawa ya malaria tu, hii ya UTI achana nayo. Kwa jinsi ninavyojisikia pengine nisiamke kabisa. Basi mimi nikawa natumia hiyo dozi, afu pia nikaendelea tu kuwa na maombi. Kwa namshukuru Mungu kwamba niko vizuri na wala sijatumia dawa ya UTI, ila niko vizuri kwa sasa.
Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati naomba maombi ya rehema hapa, nikawa nasikia natakiwa kubadilika.
ndio Unatakiwa kubadilika. Hebu mpigie Yesu makofi aliye hai.
Amina.
Unafikiri message ndogo hiyo, jambo dogo hilo, yaani ametendewa zaidi ya kutendewa. Twende.
Pia wakati naendelea kuomba, nikasikia kwamba kuna kazi yani nilitikia siku ile baba umenipa uongozi, nilitikia tu.
Lakini ulikuwa hutaki.
Haikutoka moyoni.
Kwa
Akaniuliza, akaniambia uko tayari kunitumikia? Nikasema ndio, niko tayari.
Kwa upo tayari?
Niko tayari.
Mpige Yesu makofi.
Amina, amina.
Unajua wengine nikiwaambia kuhusu kazi wanafikiri labda ni matakwa yangu. Miongoni mwa watu ambao wanakuwa makini ni mimi. Amen.
Amen.
Yaani inakuwa sio matakwa yangu, bali ni matakwa ya Mungu.
Amen.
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 Sasa unaweza ukapuuza ukasema basi, lakini baadaye utakuja kuelewa. Unaweza ukapata shida mbele. Kaishi maisha ambayo sio yako. Amen.
Amen.
Kwa wewe tii tu. Oh, nimejisikia amani sana. Kwa upo tayari mwanangu?
Ndio, na wakati naomba hapo kama kuna watu walinisikia nilikuwa nasema niko tayari. Niko
Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Safi kabisa.
Nilipoendelea kuomba nikawa nasikia anasema msamaha, Nimesamehe, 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 sauti inajirudia, nimesamehe, nimesamehe.
Msamaha. Ndio.
Alafu pia wakati tunaomba kumwombea dada Neema, nikaona kuna chumba chenye giza, alafu amelala pale, kuna kitanda kimoja kama vile vitanda vya zamani vile vya makuti makuti.
Ndio. Vitu vya asili hivi.
Basi akawa amelala pale. Wakati tuliendelea kuomba, ukasema tuingie rohoni tumuombee kwa roho na kweli. Kwa hiyo tulipokuwa tunaomba, nikaona kuna roho nyingine inaondoka kwenye ule mwili uliolala pale kitandani, lakini chumba kile kilikuwa cha giza, ikanyanyuka.
Amen.
Alafu kingine,
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Msamehe.
msamehe. Sema tena.
Msamehe.
Sema tena.
Msamehe.
Sema tena.
Msamehe.
Sema tena.
Msamehe.
Amen. Kingine?
Kingine nimesikia kuna nani wanasema kuna watu wana ile kujivunia kwamba wameokoka siku nyingi. Akasema unaweza ukaokoka siku nyingi, lakini aliyeokoka leo anaweza akawa na nguvu zaidi ya wewe unayetumia ule wokovu wako.
Piga Yesu makofi.
Amen. Jesus.
Mwanangu, hiyo ni mahali kupewa nondo hiyo.
Akasema if you really need
To worship God, you have to sacrifice everything.
Wasukuma wenzangu. Unasikia? Nye ujitoe wewe mwenyewe kama dhabihu mbele za Mungu. Ukitaka umwabudu Mungu. Sema amen.
Amen.
Message nzuri, hebu mpigie Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Ehe.
Jesus.
Ndio hivyo akawa amesema, yani kama ulimwabudu Mungu kwa mazoea, ukijua unatembea na wokovu wa miaka 20, usifikiri kwamba yani ukamzidi yule ambaye ameokoka Anaweza kawa na nguvu ya kukuzidi hata wewe uliokoka miaka 20 kama usipojitoa kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Leo. Pigie Yesu makofi.
Amin.
Nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongea, changamka.
Wakati tupo kwenye maombi, yani tunapoanza kuomba vile,
Ndio.
nikawa naona yani vile watu wanapozidi kuomba, nikawa nasikia sauti inasema yani ikitokea mtu akaomba kwa kuugua, yani nikawa naona leso nyeupe na kama damu hivi, yani kwa kuugua sana.
Leso nyeupe na kama damu.
Yani kama mtu akiugua kama vile.
Jamani, mimi nasemaga rohoni kupo, ila nyinyi ndio hamtaki kuingia rohoni, si ndio? Ibada zetu tunazirudisha nyakati hizi. Nyakati za usanii sanii hatutaki. Na nimemwona Mungu afu maisha ni hatutaki.
Nilipokuwa naona vile, nikawa naona hapa mbele kama mtu akiugua kama hivi, yani akishaugua kama hivi, nikawa naona kama yani sinia linang'aa afu na mtoto ndani anachezea maji.
Achezea maji.
Anachezea maji, anasema yani mtu atakayeugua kama hivyo basi nitamfanya kama mtoto, nitakuwa na.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Jamani, Mungu mahali hapa anatupenda.
Amen.
Mwambie mwenzako usinyanyue mguu wako.
Usinyanyue mguu wako.
Kama kweli unataka kumwabudu Mungu njoo. Lakini kama unataka kuabudu dini, nenda huko.
Jesus.
Kuna dini, kuna madhehebu huko. Sema amen.
Amen.
Kuna uongo huko nje, kuna utapeli mwingi huko.
Yes.
Kuna shuhuda za uongo. Kuna mambo ya uongo. Lakini kama kweli unataka umkutane Mungu, ukae na Mungu, kaa.
Amina.
Wala sikufichi, wala sijipalilii. Ningekuwa najipalilia nina mafundisho ya kupalilia hapa. Sema amen.
Amina, Apostle.
Ya kufanya ukae. Lakini nakufundisha kweli ya Mungu ndio ikukalishe mahali hapa.
Amen. Amina.
Kingine.
Baadaye nikawa naona yani kama kuna ni mtu sijui niseme, yani akaa yani kama naambia kwamba kuna mtu anaomba lakini yani anaomba ile toba lakini bado anafikiria kwamba hivi mbona ninawaza yani zile ile dhambi
Message gani ya kwako ambayo Mungu amekwambia ya kwako?
ya kwangu mimi. Mimi nilipokuwa nimelala hapo chini nilikuwa nahisi ganzi sana. Nikawa najiona nimelala kwenye nini? Kwenye majani, yani majani ya kijani. Nikawa naambiwa hii ndo kazi ya Mungu, yani hivi ndivyo unavyo yani.
Na mimi nimeshaelewa basi. Ishi hapo hapo. Mpigie Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Pende Mungu, kaa na Mungu, tumikie Mungu. Amina.
Amen.
Binti ana jicho zuri sana la rohoni huyu. Lakini ndio hivyo, mabinti bwana ni shida. Mungu asaidie sana. Amen. Ana jicho la rohoni sana. Na Mungu anatamani amtumie. Yaani ana jicho la rohoni. Unajua hapa Mungu mimi nataka wawepo manabii. Amen.
Amen.
Wawepo mitume, wawepo wachungaji, wawepo wote walimu, wote watafsiri lugha, wote wawepo.
Amen. Amina. Amina, Apostle.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Arudi kaka, tutaongea naye vizuri baadaye. Mengi tutaongea. Kaa.
Biblia inasema wakati Paulo ameshukiwa na nguvu ya Mungu hakuona. Amen. Mpaka alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akamwekea mikono ndo akapata Kuona.
Amen. Kuona.
Hallelujah.